Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Simiyu imemhukumu kifungo cha miaka 7 na faini ya shilingi milioni 15 Levinus Kidanabi maarufu kama Chief Son's kwa makosa matatu ikiwemo kumkashifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa Oktoba 21, 2022 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Bi Matha Mahumbuga, ambapo alieleza kuwa mtuhumiwa huyo alitoa taarifa za uongo kinyume cha sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na wakili wa serikali Daniel Masambu, imeeleza kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa anashtakiwa kwa kosa la kuchapisha taarifa za uongo katika jukwaa la mtandao wa WhatsApp la Simiyu Breaking News. Ameeleza kuwa shtaka la kwanza na la pili alitenda Desemba 3 na Desemba 4, 2021. Mtuhumiwa huyo aliandika kwenye jukwaa hilo maneno ya kumkashifu Rais Samia Suluhu Hassan. Shtaka la tatu ni kutumia namba ya simu 0764996612 isivyo kihalali iliyokuwa imesajiliwa kwa jina la Holo Jonas bila kuwa na kibali kutoka mamlaka husika. Katika mashtaka hayo yote, mshtakiwa amehukumiwa kutumia kifungu cha miaka 3 jela na faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kwanza, miaka 2 jela na faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la pili, na miaka 2 jela pamoja na faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la tatu, ameweza kusema Jaji Masambu. Kwa habari nyingine na nyinginezo nyingi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania.